Sawa, bado tupo hapa na kwa kiasi kikubwa bado tunaendelea kuweza kuzichapisha taarifa hizi mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania na kuchapishia pia taarifa nyingine kuhusiana na usajili. Kumbuka kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara imetamatika na kwa sasa hivi mambo yamemalizika, na hivyo baadhi ya vitu pia vinaendelea mara baada ya kumalizika kwa Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni pamoja na taarifa mbalimbali za kimichezo pia zinaendelea kufikia mara baada ya kutamatika kwa michezo raundi ya 38 ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni kwamba sasa hivi timu zinaanza kuwekeza nguvu kubwa kwenye kuzirekebisha baadhi ama kurekebisha baadhi ya matatizo pia ambayo yalikuwa kwenye timu zao, ikiwa ni pamoja na kuweza kusajili baadhi ya wachezaji, lakini pia wengine kuachana nao. Kwa hiyo kibarua kinaota nyasi, wengine vibarua ndo vinapaliliwa hivi. Kwa kiasi kikubwa hapa nchini Tanzania sasa hivi kuna vuguvugu la hizi timu mbili kubwa, nazungumzia Young Africans pamoja na Simba ambazo ndo zimekuwa zenye uwezo mkubwa kwenye kusajili wachezaji kutoka nje ya Tanzania, na walau Azam ambayo yenyewe pia imesajili wachezaji wengi sana kutoka nje ya Tanzania, na hivyo pia vuguvugu hili pia limeendelea kuwa la moto zaidi mara baada pia ya kuweza kumalizika ama kutamatika kwa ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Young Africans alimalizia ligi Iringa na mwenzake mwingine amalizia ligi huko nazungumzia Kilimanjaro wakati anacheza na Polisi Tanzania. Mashabiki wa Simba wenyewe walichekelea sana waliposikia mabosi wao wanamvuta winga matata Charles Ilanfya aliyekuwa akiwindwa na Young Africans tangu msimu uliopita, lakini sasa ni zamu ya kununa mara baada ya matajiri wa Jangwani kuamua kumtibulia ama kuwatibulia Msimbazi dili lao la kumbeba mido mmoja matata sana. Nataka kufahamu ni nani? Basi ambatana nami moja kwa moja kisha kwamba ume subscribe kuwa sehemu ya wale wanaopata na kupokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nchini kwetu Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka dirisha la usajili linafunguliwa tarehe si nyingi kutoka sasa, na hivyo sasa huenda ikawa ni moja ya vitu ambavyo vitakuwa na mvuto mkubwa sana. Kiungo huyu ambaye Simba ilishafanya mazungumzo naye na kueleza kwamba alikuwa anasubiri simu tu ya mkataba kutoka Msimbazi, anakipiga katika klabu ya AS Vita DR Congo, lakini kwa sasa amebadilisha mawazo mara baada ya matajiri wa Jangwani wakiongozwa na kampuni ya GSM kumalizana naye kibabe. Ipo hivi, Young Africans imebakiza kumtambulisha tu kidogo kiungo mkabaji Mukoko Tonombe mara baada ya kila kitu juu ya dili hilo baina ya kukamilika. Kwa sasa jamaa anakuja kucheza pamoja na mkongomani mwenzake Papy Kabamba Tshishimbi msimu ujao katika kikosi cha Jangwani. Habari kutoka ndani ya Young Africans nasema kuwa katika ripoti yao ya usajili kocha Luc Eymael alihitaji kuweza kuangalia kwamba anaweza kuwa sehemu ya hichi ambacho kitatajwa, ikiwa ni pamoja na kile ambacho kimeelezwa kwamba tayari mikakati yote, na alisikika pia alisikika Bumbuli akisema kwamba wachezaji wa ndani Tanzania tayari wameshakwisha kumalizana nayo na kwa kiasi kikubwa sasa hivi wanapambana tu na huko nje. Habari kutoka ndani ya Young Africans nasema kuwa katika ripoti yao ya usajili ambao kocha Luc Eymael aliacha kabla hajafutiwa kibarua chake, ilikuwa ilishaanza kumfuatilia kiungo mkabaji bora kabisa Mukoko na akakubalika, na sasa msimu ujao hakika kucheza mara baada ya kupenyezewa pia taarifa kila kitu na mabosi wa AS Vita kwamba ilivyokamilika na kuweza kufikia kiungo huyo fundi wa mpira. Taarifa kutoka DR Congo zinatolewa na meneja wa AS Vita Diba Ilunga ni kwamba Young Africans kupitia kwa matajiri wa GSM wamaliza biashara ya kumsajili Mukoko, huku pia akificha gharama za kuvunja mkataba na kiungo huyo mkabaji. Young Africans wamemchukua Mukoko, kilichobaki ni tu mchezaji kuja Tanzania. Kila kitu kimekamilika mara baada ya siku chache atakuwa Tanzania, hakuna maneno kabisa, ni kiungo mzuri sana, alithibitisha Ilunga. Mukoko amekuwa kiungo bora mkabaji wa AS Vita, ambako ubora wake pia umechangiwa na kumudu kucheza kama kiungo mkabaji na hata beki wakati endapo anahitajika kufanya hivyo. Mapema kocha msaidizi wa klabu ya AS Vita Raul Shungu ameambia vyombo vya habari kwamba hadi mwezi uliopita Mukoko alimwambia kuwa yupo katika mazungumzo na mabosi ama bosi mmoja wa Simba na kwamba alijua anatua na kwa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa sasa mambo yamekuwa tofauti. Nimeshangaa sana, nilikuwa na Mukoko mwezi uliopita wakati tunaanza mazoezi, akaniuliza kuhusu Tanzania ikoje, akanielezea kuwa kuna timu inaitwa Simba inamtaka na anaongea nayo, anataka kuhakikisha kwamba na sign, anataka nimwambie kwa kuwa nimefanya kazi huko.
Na alisema Shungu aliyewahi kuinoa Young Africans na kuongeza kwamba Young Africans kumchukua Mukoko hapo timu yangu ya zamani imenifurahisha sana, na huyu kiungo bora sana inaonekana. Sasa kuna watu wanafanya usajili kwa umakini na sasa hapa wamepata kiungo ambaye atawapa tabu Simba kwa kama bado katika kiungo huyo ama kiungo chao kipo kama kile alichokikuta nacho wakati ule, lakini kuna Kotei, kuna Niyonzima, ndio basi tena. Akili yangu ama akili ya Young Africans kuzuia usajili wa kiungo Mgana James Kotei inaonekana kukaa sawa endapo usajili huo wa Mukoko utafuata rasmi mbio za kumchukua nyota huyo wa zamani wa Simba sambamba na Mnyarwanda Ali Niyonzima waliyekuwa pia wakimpigia hesabu hapo awali. Mpaka sasa tunafahamu pia kwamba Young Africans itakuwa inachukua mastaa wawili wakubwa kutoka AS Vita ambao mapema GSM ambao ndio wanafanya usajili katika kikosi cha Young Africans itachukua winga Tuisila Kisinda ambaye kila kitu kimeshakamilika akisaini mkataba wa awali wa miaka miwili. Hii ni moja kati ya taarifa ambayo nadhani pia ni pigo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao walishaweza kuziwasha taa zao za njano kuweza kuashiria kwamba kila kitu kimetulia na hali ni tulivu katika mitaa hiyo ya Jangwani kwa kiasi kikubwa. Lakini pia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao walikuwa na nia ya dhati ya kuweza kumsajili Mukoko na kwa kiasi kikubwa ni kuja kucheza katika eneo la beki wakati. Hii ni moja kati ya pigo kubwa ambalo linaweza kuwa pia kwa kiasi kikubwa likawaumiza wekundu hawa Msimbazi Simba kama hawajajiandaa ni wapi kumpata kiungo mwingine aina ya Mukoko ambaye kwa kiasi kikubwa alishaweka dhamira ya dhati ya kuweza kumhitaji na kumpata, na hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani pia vimewapelekea na kuweza kuingia katika wakati mwingine wa kufikiri namna na jinsi ya kuweza kuingia sokoni kutafuta wachezaji wengine kwa kiasi kikubwa. Hii ni moja ya vitu ambavyo nadhani vimekuwa na wakati mzuri zaidi wa kuweza kuvidhamiria na kuona jinsi na namna ambavyo mambo yanaweza kuwa na mustakabali mkubwa, na hii ni moja ya vitu ambavyo nadhani vinaweza kuwa na taswira ya tofauti kwa kile ambacho kitafuata. Simba ikumbukwe, kabla ya kuanza usajili pia wana mchezo wa kombe la shirikisho fainali ambayo inapigwa pale katika uwanja wa Nelson Mandela Sumbawanga Rukwa, na mchezo huu unachezwa dhidi yao na Namungo. Kwa kiasi kikubwa ni moja kati ya mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu na mashabiki, lakini pia wapenzi wa timu zote hizi kwa kiasi kikubwa, na ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani vinaweza kuwa na mustakabali wa aina yake. Lakini pia kuna taarifa kuhusiana na beki wa Azam Nicholas Wadada kwenye mchezo dhidi ya Young Africans uliochezwa Januari 18 uwanja wa Taifa. Alimliza Ali Mtoni Sonso kimya kimya, jambo ambalo pia alikuonwa na mwamuzi kwa kosa la Sonso alikuwa kulipa kisasi, alikutana na kadi nyekundu. Zawadi Mauya kiungo wa Kagera Sukari, Septemba 26 uwanja wa Kaitaba alicheza ama alimchezea Rafu Ibrahimu Ajib Migomba na kumpiga mateke zaidi ya mawili. Mguu alionyeshwa kadi ya njano, baadaye alitia kosa lake hilo na kuomba msamaha. Kagera ilipoteza kwa kufungwa bao 3-0. Moja kati ya matukio ambayo nadhani pia kukumbukwa. Ligi kuu unajua imemalizika, kwa hiyo kuna baadhi ya matukio ni ya kurifaa na kuweza kukumbuka. Na ligi kuu Tanzania bara ambayo ilishuhudiwa pia mechi 10 za zikipigwa tarehe 26 na mzunguko wa msimu wa 19-20, huku vita ya ubingwa kazi ikiwa imeshaisha mara baada ya Simba kutoa ubingwa. Simba wameliweka jumla jumla kabatini mara baada ya kubeba kwa msimu mitatu mfululizo. Walianza na msimu wa 17 18, 18 19, 19 20. Vita ilibaki kwenye timu ambazo zilishuka daraja pamoja na zile ambazo zilicheza ama zitacheza playoff zinazoshuka daraja. Alliance, Lipuli, Ndanda na Singida ndio ambazo zimeshuka daraja. Zile zitakazocheza playoff ni Mbao pamoja na Mbao itacheza na IF, lakini Mbeya City itacheza na Mbeya City wenyewe itacheza na Geita Golds. Kwa kiasi kikubwa kulikuwa na matukio mengi ndani ya uwanja ambao wachezaji kusaka pointi tatu ileta kikosi cha wachezaji waliokuwa watukutu ndani ya uwanja namna ya tofauti tofauti, wakiwa kina Jonas Gerard Mkude ambaye kipa Alliance ilimfanya pia utukutu wake kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City uwanja Nyamagana. Alicheza rafu ama alicheza George Chota ambaye alionyeshwa kadi nyekundu dakika 71. Nafasi ilichukuliwa na mchezaji wa ndani Siraji Adamu. Uongozi wa Alliance ulimpiga panga la shilingi 200,000 kutoka kwenye mshahara wake. Dakika 90 zilimalizika kwa timu zote kutoka sare ya bila kufungana. Moja kati ya vitu ambavyo nadhani vinaendelea kukumbukwa kiasi kikubwa ni pamoja na matukio kama haya ambayo yalikwisha kufanyika na ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kwa kipindi hichi ambacho bado tuko kwenye majonzi ya kumpoteza rais wa tatu wa Tanzania, namzungumzia Benjamin William Mkapa, na kwa kiasi kikubwa ni moja kati ya pigo kubwa kwa taifa kwa yale aliyoweza kuyafanya, kwa sababu bado alikuwa na mchango mkubwa kwa taifa hili, na hivyo pia yalituma maombi na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pale Simba kuweza kubadilisha jina hilo la uwanja, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli amekubaliana na ombi hilo, akiridhia kabisa kubadilishwa na uwanja huu utaanza kuitwa uwanja wa William Benjamin Mkapa. Machinjio ya kuwamalizia wapinzani tofauti tofauti rasmi sasa unaitwa uwanja wa Mkapa kwa mujibu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ilikuwa ni ombi lililopitishwa na kuombwa kwa siku za hivi karibuni, na uwanja wa Taifa sasa utaitwa uwanja wa Mkapa. Rais Daktari John Pombe Joseph Magufuli amesema mara baada ya kupata meseji nyingi za watu kuomba uwanja uitwe Mkapa, na yeye ameamua uitwe hivyo, japo mwenyewe alikuwa hapendi vitu viitwe jina lake. Sasa rasmi uwanja mkubwa wa taifa utaitwa Mkapa Stadium rasmi, ndivyo ambavyo itakuwa. Kwa hiyo kuhusu uwanja wa Taifa tunaanza kubadilisha nasi huku kwenye taarifa zetu mbalimbali, na mambo yataanza kwenda hivyo. Ni uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium, ndivyo ambavyo itakuwa ukiitwa. Tutakuwa tunasema tu awali ulikuwa ukiitwa na sasa unaitwaje, na mpaka mambo yatazoeleka. Naamini itapokelewa vizuri hata na mashabiki wa soka nchini Tanzania. Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo, afu baadaye hapo utashare taarifa nyingi mbalimbali. Endelea kuacha maoni yako hapa, mara baada hapo mimi nitayasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuweza kuyaandika.